Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na warembo wawili wachoraji wa kike, anaitwa Anna na huyu anaitwa Kwetukia. Hawa ni wachoraji kama unavyoona picha zao hizi ni kali kinoma noma. Nataka angalau niweze kufahamu soko lao kama kuna ushindani hivi wanawake na wanaume. Wanawake nyinyi mmethubutu hivi, competition hii uko vipi? Ama mpo wawili tu Bongo?
Hapana, sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko la wasanii wa kike na I'm proud na mimi nikiwa mmojawapo, lakini imekuwa ikifikirika kwamba unajua wanaume ndio mnaaminika kufanya vitu vingi vikubwa, mnaaminika kuwa na akili nyingi kuliko sisi, lakini kwa sasa kiukweli I mean, watu wameongezeka, wasanii wameongezeka na ni wako creative haswa haswa kama unavyoniona, I'm also very creative. Yeah.
Sawa sawa. Hizi picha zako hii ni tofauti na hii huku. Wewe unachora nini, aina gani ya picha na wewe unachora aina gani? Tuanze na wewe Anna.
Mi nachora picha zenye uhalisia ambao ni kwa mfumo wa kutumia peni na karatasi tu, lakini pia naweza kuchora kwa kutumia penseli, lakini pia naweza kuchora kwa kutumia rangi.
Usiniambie kwamba tangu mtoto unachora chora tu ama nani alikushawishi kuchora?
Mi tokea mtoto, yani ndo kipaji changu nimezaliwa nacho. Kwa hiyo ni kipaji tu peke yake hakitoshi, lazima kuna ujuzi mwingine ambao nimeupata kupitia mitandao ya kijamii kama YouTube, nilikuwa najifunza Instagram, naangalia wale watu ambao tayari wako wana viwango vikubwa kuliko mimi.
Sasa na hiyo style yako ni aina gani? Maana watu wanafikiria ni mchawi ama ni nini hiyo? Rangi rangi tu.
Na hizi ni picha za kufikirika. Hapa nilikuwa na mportray mama wa Kimasai ambaye amebeba mtoto, na hii ilikuwa ni zawadi kwa mama yangu siku ya birthday yake. Nilimpa kutokana na upendo wake kwangu wa kunilea. Kwa hisia zangu zote nikaziweka kuiweka mama wa Kimasai kambeba mtoto.
Mama yako ni Masai?
Mama yangu ni Mmasai na Meru, kwa ni pure Arusha.
Ah. Tari.
Yeah.
Gharama sema zinakuwa kubwa nyinyi picha zenu hizo. Vipi gharama zikoje?
Gharama
Mbongo ananunua ama ndo zile wananunuaga wazungu tu?
hapana, mbongo pia anaweza akanunua, lakini yani imekuwa mbongo ukimwambia, nichukulie mfano, hata ukimwambia PC ni 100,000 utasikia hela yote hiyo, bila kujua kwamba unatumia muda gani, unatumia material. Kiukweli kwanza niseme acrylics ni expensive, hizi rangi acrylics ni expensive, na uwezi tu kununua rangi moja, rangi ziko nyingi. Kwa mtu unavomtajia gharama ya picha, anakuwa kwa Watanzania wengi wanakuwa hawako willing ku support kutokana naona ni bei kubwa, lakini watakiwa kuanze kwanza kuelewa cost ambazo zinatumika kwenye utengenezaji, muda na pia ile creation yenyewe, creativity ambayo mtu kaiweka.
Ujumbe wewe nao unatoa hivyo ama unachora tu picha za birthday nini nini?
Mi nachora picha za ujumbe, lakini pia nachora picha za watu. Kwa mfano mtu anataka kuchora picha ya familia au picha yake binafsi ya mtu ampendaye, namchorea.
Okay.
Yeah.
Wewe unapatikana vipi?
Mimi napatikana sasa hivi sijapata ofisi bado, niko katika process za kufungua ofisi, lakini mtu anaweza akanicheki kwenye social network zangu kama Instagram, Twitter na FB.
Sasa hii jina lako ni nini?
Jina langu ni Anna_SG art.
Kwenye Instagram kwa.
Ndio.
Okay. Na umetoka zako Iringa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta soko hizi mambo hizi.
Ndio. Ndio. Kwa
Iringa kule hawaelewi kabisa.
Iringa wanaoelewa ni wachache sana. Alafu ukizingatia mimi nilikuwa tu kwanza niko nyumbani. Nikatoka Iringa na kuja huku kwa sababu hata kupata platform ni rahisi zaidi ukilinganisha na kule. Na nilitaka kupanua soko langu kutoka kwenye kufanya kupitia njia ya mtandao mpaka kufikia wateja wangu ana kwa ana. Yeah.
Ana kwa ana, ana kwa ana mwenyewe. Mtane ana kwa ana. Yes, Kwetukia unapatikana vipi?
Mimi napatikana Nafasi Art Space, pale ndo studio yangu ilipo Mikocheni.
Cheni. Sinaambia kwamba una studio.
Na studio hapana, yani nilianza hivyo hivyo.
Wewe mambo yako safi.
Na mimi nilianzia huko huko chini, nilikuwa sina sehemu ya kufanyia kazi, lakini nikashauriwa nitafute hiyo art center, nika apply, nikafanya application, Mungu akasaidia kweli nikapata, walielewa kazi zangu. Kwa ni Mungu naweza nikasema.
Kwa Nafasi Arts na mitandao ya kijamii.
Nafasi Art Space, mitandao ya kijamii @Kwetukia, Instagram KWE2KIA, Kwetukia.
Kitu gani hautaweza kukichora hata wa upewe ya dola 1000 zote? Huwezi kuchora.
Dola elfu zote, yani nikipewa dola 1,000 zote nitachora.
Chochote kile.
Nitachora. Nitajitahidi. Nitajitahidi, nitachora. Yes.
Kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote, yani itafahamika.
Sasa bwana, shukrani sana, kila laheri. Mimi nawatakia kila laheri katika mishe zenu. Anaitwa Anna, anaitwa Kwetukia, wafuate kwa mitandao ya kijamii hao. Pamoja.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.